Ni maonyesho ya saba ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yanayoendelea katika viwanja vya Mwalimu Nyerere maarufu kama viwanja vya Sabasaba. TPDC pia ni washiriki katika maonyesho haya. Tutakwenda kujua kwa nini wao wanashiriki katika haya maonyesho.
Safari hii tumeshiriki maonyesho ya viwanda yanayoendelea hapa katika viwanja vya Sabasaba. Lakini kama mnavyofahamu, TPDC ni mdau mkubwa katika suala zima la viwanda. Kama TPDC peke yetu tumeunganisha zaidi ya viwanda 45 vikitumia gesi asilia kwa maana ya nishati pamoja na kutumia kama gesi asilia kama malighafi. Lakini pia kupitia mpango wetu wa mawasiliano, communication strategy, inatutaka tuwe karibu na wadau wetu. Kwa hiyo ambavyo tumekuja katika maonyesho haya, tumekuja kama inavyofahamika kwamba ni maonyesho ya viwanda, tumekuja kuwafuata wadau wetu wa viwanda ambao wanashiriki maonyesho haya ili pia wafahamu tupo, lakini pia kujua nini wanahitaji, nini tuboreshe, lakini wapi pia kama wanapongezi watupe. Lakini zaidi ya hayo tufahamu kwamba TPDC katika maonyesho haya, sio katika maonyesho lakini katika swala zima la nchi nzima, kwa asilimia zaidi ya 75 gesi asilia inatumika kuzalisha umeme, na kama ni maonyesho ya viwanda na wanatumia umeme kama rasilimali, kama nishati, lakini kama malighafi, basi tuko mahali sahihi kukutana na wadau wetu. Kwa upande wa majumbani, gesi asilia pia inatumika kwa ajili ya kupikia. Tuna zaidi ya nyumba 1500 wanatumia gesi asilia ambayo ni nishati rahisi, ni nishati nafuu, lakini pia ni rafiki wa mazingira. Kwenye magari hali kadhalika imeongezewa, gari lako linaongezwa mfumo ambapo gesi asilia nayo inatumika kama nishati. Kwa hiyo tunaambiwa gesi asilia ina faida, inakupeleka zaidi ya mara moja na nusu ambako inakupeleka nishati nyingine ya mafuta kwa maana petroli ama diesel. Lakini sio hivyo tu, TPDC pia inashiriki katika biashara ya mafuta kupitia kampuni yetu tanzu ya Tanoil. Tunafanya biashara ya mafuta. Tunauza mafuta kwa kuagiza, lakini pia kwa kuuzia wale wanaouza kwa kufikia wananchi. Kwa hiyo karibuni katika banda la TPDC mjionee nini tunacho, lakini kikubwa zaidi mjue kwamba TPDC ni rafiki yako kama mdau wa biashara, lakini pia kama mjasiriamali mwenye viwanda, na ni TPDC kwa maendeleo ya taifa.
Hapa nitaonesha modo yetu ambayo kwa ujumla wake inaonesha miundombinu ya gesi kuanzia mahali ambapo gesi hiyo inazalishwa mpaka pale gesi inapomfikia mtumiaji. Kwa urahisi tu ni kwamba gesi kwa upande wa Madimba ipo upande wa Mnazi Bay. Kwa hiyo kuna visima vyetu ambavyo vimechimbwa na gesi ikishatoka kwenye hivi visima inapelekwa katika mtambo wa kuchakata gesi Madimba. Ikitoka katika mtambo wa kuchakata gesi Madimba inaingia hapa kwenye BVS1 ambapo hapa gesi inapimwa na kujulikana kiasi gani ambacho kilichakatwa. Hapo kuna kiasi cha gesi ambacho anapelekewa Dangote kwenye kiwanda chake cha simenti kwa ajili ya kutumia kama aina ya nishati. Kiasi kingine kikubwa inaingizwa kwenye bomba la mafuta, ambapo hiki ambacho kinaingia kwenye bomba la mafuta kinakuja hadi Somanga Fungu na kuungana na kiasi cha gesi ambacho kimetoka kwenye visima vya Songosongo. Katika visima vya Songosongo pia kuna visima kadhaa ambavyo navyo vinazalisha gesi mpaka leo, mpaka tunavyosema hapa, ambapo na yenyewe pale kuna mtambo wa kuchakata gesi. Ikishatoka kwenye visima vya Songosongo, ikishatoka katika sehemu ya kuchakata, hiyo gesi inaingizwa kwenye bomba na kwenda Somanga Fungu. Kwa hiyo Somanga Fungu hapa kuna kituo kidogo ambacho katika sehemu hiyo kwamba gesi hapa inawekwa katika kiwango maalum ambacho kinahitajika katika kiwanda cha kusambaza gesi Kinyerezi. Kuna kiasi cha gesi ambacho chenyewe anapelekewa kiwanda cha kutengeneza vigae, anaitwa Goodwill Ceramic. Ikifika hapa Kinyerezi, mdau mkubwa ambaye ni mteja wetu kwa kiasi kikubwa ni TANESCO. Kwa hiyo yeye anachukua kiasi kikubwa cha gesi takriban zaidi ya asilimia 60 katika kuzalisha umeme. Kwa hiyo mnaweza mkaona jinsi gani gesi asilia inavyokuwa na mchango katika kuzalisha umeme katika nchi yetu ya Tanzania. Kiasi kingine cha gesi inapelekwa katika baadhi ya nyumba ambazo zipo Mikocheni, Mlimani City, lakini bado tunaendelea na mchakato wa kusambaza gesi kwa nyumba nyingi za majumbani, na nyingine zinapelekwa katika Gas filling station ambayo kwa sasa hivi tunazo mbili, moja ipo Mwenge na moja ipo Ubungo na nyingine ipo Tazara.